إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kwenye Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Sayyidul Ayami fil Usbu', Ijumaa ya siku ya saba au tarehe 7 mwezi wa 9 Ramadhan mwaka 1443 Hijria, sawa na tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022 Miladia, tukiwa kwenye khutba yetu ya kwanza ya Ijumaa ya kwanza chini ya inwan ni maisha jamani yaisha. Haya ndio maudhui ya khutba yetu ya leo. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii nafasi kubwa aliyotupa sisi sote, kwa sababu hivi tuko hai kwenye Ijumaa ya kwanza la kumi la kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni nafasi Mwenyezi Mungu ametupa, kwa sababu wengi wetu walikuwa nafasi hii waitaka, bali wameipangia hasa, lakini hawakuwahi kwa kadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadari yake. Kuna tulowazika mtweo wa mwandamo, mwezi umeandama, wao wakapelekwa katika maisha ya asili, hawakupambazukiwa na siku hata moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali tunaweza kusema waliingiliwa na usiku wa Ramadhani, lakini ibada ya saumu hawakuwahi kufunga. Na mpaka sasa sisi hatujui tutaimaliza hatuimalizi. Wako ambao wangojea hili kumi la kwanza wataenda kwenye makao ya asili, wengine subhanallah, pengine kesho ni siku kuu, leo wenda wakakae kwenye makao ya asili. Hivyo vyote itakavyokuwa, hii kwa kuwa tuko hai, mimi nazungumza hapa, nyinyi mwasikiliza, ni nafasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ili tuzidi kujirekebisha. Ndugu zangu katika imani, inwan ya khutba nimesema ni maisha jamani yaisha. Maana kwanza ya hii mada ni kwa kuwa sote kila mmoja akipiga hesabu ya miaka yake atapata miaka aliyoishi ni mingi kuliko aliyobakisha. Ile miaka ambayo tumebakisha, au hata si miaka, siku ambazo tumebakisha ni chache sana kuliko miaka tuliyoivunja kwa maisha. Kwa hivyo kila mmoja wetu uko karibu sana na kaburi lake kuliko kujipangia idadi eti ya siku alizozibakisha. Ndipo tukasema Ni maisha jamani yaisha, na wenye kuishiwa na maisha fi ghaflatin, wako katika kughafilika sana. Waislamu watukufu, masiku yanapita kalamhil basar, kama mfano wa kupepesa kwa macho, na masiku kupita kiasi hiki huchukua furaha zetu na saada zetu kwa wingi sana bila sisi wenyewe kuhisi. Sisi mara nyingi tutasema, juzi tumefunga Ramadhani, leo ni Ramadhani. Juzi tumeanza moja, leo ni saba. Subhanallah, masiku yanapita, sisi hatuhisi. Masiku ya uhai yanaduru na kughafilika kwetu kumethubutu mpaka ikawa kila mmoja katika Muislamu zaidi kwake ni kuijenga dunia yake kuliko kuijenga akhira yake. Ulama wetu wasema, inna nasiba al-insani min ad-dunya, fungu la mwanadamu katika dunia, wa ra'sa malihi, na rasilimali yake, umruhu, ni umri wake. Umri ndiyo rasilimali ya mwanadamu na ndiyo fungu lake la maisha. Ulama wasema, fa in ahsana istighlalahu, akifanya uzuri matumizi yake ya maisha, fima yanfa'uhu fi dari alqarar, kwa yenye kumnufaisha yeye katika nyumba ya utulivu ambao ni nyumba ya akhira, rabihat tijaratuhu, biashara yake itafaidika. Wa in asaa istighlalahu, mwanadamu matumizi ya uhai wake akiyafanya mabaya, fil maasi wasayiat, katika kuasi na kufanya maovu, hatta laqiya Allah ala dhalika, mpaka akakutana na Mwenyezi Mungu juu ya hali hiyo, fahuwa min alkhasirin, mtu huyu atakuwa miongoni mwa wenye kuhasirika. Ni nani mwenye akili katika safari ya maisha? Alaqilu man hasaba nafsahu, mwenye akili ni yule aliyehisabu nafsi yake, kabla an yuhasibahu rabbuhu, kabla hajahisabiwa na Mola wake mlezi. Wa khafa min dhunubihi, mwenye akili ni yule aliyekuwa na hofu na dhambi zake, kabla an takuna sababan fi halakihi, kabla ya kuwa madhambi yake ni sababu ya kuangamia kwake. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, tilmidhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asemaje? Almu'minu man yara dhunubahu, mu'min ni yule anayeona dhambi zake, kaannahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi, kama kwamba amekaa chini ya jabali, achelea lile jabali lisimvamie, lisimwangukie. Abdullah ibn Mas'ud asema hivyo. Na Ibnul Mubarak naye asema innal busaraa, hakika wale wenye miono wenye busara, la ya'manuna min khamsi khisalin, hawajiaminishi na mambo matano. Wenye busara hawajiaminishi na mambo matano. Moja, dhanbun qad madha la yadri ma yaf'alu rabbu lahu fi, dhambi ambazo zimepita hajui Mwenyezi Mungu atamfanya nini kwa hizo dhambi. Sasa hajiamini mwenye busara na mwenye akili. Asokuwa na busara hata hafikiri dhambi alizozifanya. Moja. La pili, wa umrun qad baqiya, na umri ambao hakika umebaki, ule umri aliyobakisha, la yadri madha fihi min alhalakat, hajui maangamivu yaliyoko katika huo umri aliyobakisha. Mbili. Tatu, wa fadlun, na fadla, qad u'tiya, fadla alizopewa, lakini fadla alizopewa na Mwenyezi Mungu li'illatin wastidrajin, kwa sababu na istidraji. Amepewa fadla, pengine kupewa neema, lakini istidrajan, kwa istidraji Mwenyezi Mungu humtazama, Kwa hii neema ndiyokupa, itakufikisha katika darul qarar kwa kuokoka, ama kwa neema ndio utapotea kabisa. Tatu, mwenye busara pia hujakawa na fikra wa dhalalatun, upotevu, qad zuyinat lahu, aliyopambiwa, fayaraha huda, lakini akaona ni uongofu. Mambo ya upotevu kapambiwa. Mfano, wazayyana lahum shaitanu a'malahum, sheitani akawapambia amali zao, na pambo la shetani kwa amali mbovu, mwenye kupambiwa akaona kuwa ni sawa. Mwenye busara ana hadhari na hayo. Tano, wa min zaighi lqalbi, na kupotoka kwa moyo. Mwenye busara siku zote uko katika kuweka ramani nzuri kwenye moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu ya yale aliyoyasema Mtume kupitia kwa moyo. Moyo wa mwanadamu ndicho kiungo ambacho kina mtihani sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakifanya min a'dha'i batiniya, ili akipige tarbini yeye tu. Lakini kwenye kusifiwa moyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Alqalbu fi taqallubihi kat-tayri yataqallabu kullu saa, alqalbu fi taqallubihi kalqidri idha stujmi'at ghalayana, alqalbu fi taqallubihi kasuf fi ardi falatin yuqallibuhu ar-riyahu dhahan ala albatn. Sifa tatu. Moyo katika kugeuka kwake ni kama ndege, hugeuka kila mara. Moyo katika kugeuka kwake ni kana mfano wa sufuria ilivyobandikwa juu ya moto na kuchemka chemka kwake. Moyo katika kugeuka kwake ni kama mfano wa sufi ardhi jangwa iliyopeperushwa kwenye ardhi ya jangwa, ikawa sufi ile hupeperushwa na upepo, na sufi ikawa imeandama upepo, upepo uvumavyo na wendako. Ndio moyo wa mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye sayyid wa utulivu wa moyo na thabati ya moyo, lakini yeye alikuwa saa zote akimwomba Mwenyezi Mungu kumwambia Allahumma thabbit qalbi ala dini, Allahumma thabbit qalbi ala dini, ewe Mwenyezi Mungu uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Tayib, kwani moyo mara utakuwa penda twaa msikitini mapema, mara moyo huchukia twaa akawa haitwi tena. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, basi imani ya mtu kuthubutu ni saa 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 saa, utafikiwa na jisaa mtuifu kama malaika, wafanya kila kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mara litakuja jisaa lingine wayatukia hayo. Litakiwalo ni lipi? Kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam sema imani ya mtu ni saa saa, ni kwa kuwa lile jisaa unapoona moyo wako una mwelekeo kwa Mungu wako, waambiwa wahi, kwa sababu kwenye hilo jisaa pengine aweza ikawa ndiyo hatima yako, na moyo una morali wa kumfanyia Mwenyezi Mungu, ukahitimika kwenye amali nzuri. Na kwenye jisaa nyingine hatari yake ni kuwa waweza kumalizikia na moyo wako una takasul, una khumul, uende mbele za Mwenyezi Mungu una uchangamfu wa kumtendea. Moyo wa mwanadamu una desturi ya kugeuka geuka sana, na ni wa kuomba sisi kama jinsi alivyokuwa akiomba Mtume Muhammad, Allahumma thabbit qulubana ala dinik. Sasa wa min zayghil qalbi saa saa, na kwa kupinduka na kwa kugeuka kwa moyo sasa, asra min tarfati ain, zaidi moyo kugeuka ni zaidi sana kuliko kupepesa kwa macho. Sasa hapo ukigeuka kwa haraka hizo, qad yuslabu dinuhu, huenda ikanyakuliwa ile dini yake. Moyo kugeuka na dini ikanyakuliwa, ukaenda mbele za haki huna dini. Ndiyo haya mambo matano wenye busara walikuwa wakiyafikiria sana. Waislamu watukufu, mshairi mmoja asema, kuniambia na kukwambia, amuhutubu mwenye kughafilika Kwa kusema ahsanta dhannaka bil ayami idha hasunat, wewe umefanya mzuri masiku, dhana yako umeifanya mzuri kwa masiku, wakati masiku ulikuwa yaona ni mazuri. Walam takhaf sua ma yati bihi alqadaru, hukuogopa uovu unaoletwa na kadari. Pana kadari za Mungu ambao kadari huja ikavamia kadari ikaondosha kadari. Wasalamatka layali faghtararta biha, yamekupa salama haya masiku, ulikuwa unaona usalama kwenye masiku, lako likipambauka, hula daku ukifuturu, siku hupita. Faghtararta biha, ukaghurika wewe ukaona hapana, nafasi ya kuishi nao. Lakini waambiwa wa inda safwi layali yahduthu alqadaru, yahduthu alqadaru, na wakati wa masiku kusafika kuyaona shwari, ndiyo michefuko huzuka, ndiyo michefuko huzuka. Kwa hivyo usighurike na masiku. Angalia mwanadamu, siku za tembea kweli kweli, lakini haoni ya kwamba kila siku ikipita ni sehemu ya upungufu katika mwili wake. Sasa namna siku zikienda kwa kasi ndivyo namna tunavyopungua, ndugu zanguni katika imani. Ndio sema ni maisha haya yaisha, na mwenye kuishiwa na maisha haelewi. Subhanallah, angalia tukipata kumi la mwisho, alhamdulillah, Ramadhani imepita kweli kweli, imepita kwa kasi, kama kwamba kuna furaha kwa watu hii Ramadhani ipite haraka haraka. Na hilo la Ramadhani kupita haraka haraka ni kama kunadi kutaka ukoswe na kheri kwa haraka haraka, na ukikoswa na kheri kwa haraka haraka pana upungufu kwenye uhai wako. Jamani, kila mmoja wetu alivyokuwa sivyo alivyo, na atakavyokuwa sivyo alivyo hivi sasa. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsan, kila kitu kikitimia upungufu unaanza. Alokuwa na afya jana ni dhaifu leo. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsan fala yaghrurka bitibil aishi insanu, yasikughuri wewe maisha mazuri mwanadamu. Hiya al-umuru kama shahadatha duwalun, ni mambo hayo kama yaliyoshuhudiwa na nchi nyingi sana. Man sarrahu zamanun saathu azmanu, mwenye kufurahishwa na wakati mmoja huja akaudhika kwa vipindi vingi. Wa hadhihi daru la tubki ala ahadin, na nyumba hii ya dunia haimbakishi yoyote. Na kama alikuwa kuna stahiki wa kubaki milele, angalistahiki ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkhutubu kwa kumwambia wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukumfanya mwanadamu yoyote kabla yako wewe kuwa ni mwenye kuishi milele. Ikiwa wewe utakufa basi wao wabaki milele. Wa hadhihi daru la tubqi ala ahadin, hii nyumba haimbakishi yoyote. Wala yadumu ala halin laha shanu, wala mtu hawezi kudumu kwa kitu kimoja. Leo utafurahi, kesho utaudhika. Leo utakuwa na huzuni, kesho utakuwa na furaha. Leo utakuwa na uhai, kesho utakufa. Leo utacheka, kesho utakasirika. Leo utapata, kesho utakosa. Leo utakuwa na nguvu, kesho utakuwa dhaifu. Hakadha dunia yanqalibu ala ahliha, ndivyo jinsi dunia inavyogeuka kwa watu wake. Waislamu watukufu, tukiwa kwenye saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye siku tukufu ya Ijumaa, sayyidul ayami fil usbu, maisha ya mwanadamu ya hisabu kwa siku tatu tu. Ulama wetu wasema ad-dunya thalathatu ayyam, dunia ni siku tatu. Dunia ni siku ngapi? Dunia ni siku tatu. Al-amsi alladhi madha walan yauda, jana iliyopita wala hairudi. Jana iliyopita wala hairudi, ndio maisha ya mwanadamu anavyoenda. Ya kwanza, jana iliyopita hairudi. Ya pili, walyaumu alladhi nahnu fihi walan yaduma, na hii siku tulionao ambao haidumu. Sio kwamba kuwa leo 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 tu siku likitwa si leo tena.
Kwa hivyo kuna jana iliyopita hairudi, kuna leo tulionayo haidumu, wa ghadha alladhi la nadri aina sanakun, na kesho ambao hatujui tutawekwa wapi. Kwa hivyo jana imepita hairudi, leo tulionayo haidumu, kesho tusiyojua hatujui, hatujijui tutawekwa kwenye mgongo wa ardhi ama chini ya matumbo ya makaburi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah asema al-umru bi akhirihi, umri siku zote ni zingatio la mwisho wake. Muislamu mtukufu, umri huzingatiwa mwisho wake. Wal amalu bi khatimatihi, na amali ya mtu siku zote kwa hatima yake. Usiangalie kuanza, angalia kumaliza. Ni wengi huanza hawamalizi, wengi huanza hawamalizi. Billahi alayhi, hata sahabatu rasulillah walikuwa hatima ndio walioiweka akilini sana kuliko mtu kuanza. Waweza kuanza usimalize. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu bil khawatim, amali siku zote ni zile ambazo zimegonga mwisho. Ukagonga kwa hatima nzuri, ukafa kwa amalu saleh, pengine ukafa wa sujudu, ukafa wa rukuu, ukafa kwenye sita, ukaribu zaidi na Mola wako katika swala, hiyo ndio hatima njema. Lakini unaweza kuanza mazuri mazuri, usipate hatima njema. Ndio maneno ya Ibn al-Qayyim, man ahdatha qabla salam. Sikiliza maneno ya hikma ya ulama wetu. Ibn al-Qayyim asema man ahdatha qabla salami, mwenye kupata hadathi kabla hajatoa salamu. Uko katika swala mara ukapata haja, batala ma madha min salati, hubatilika yote yaliyopita katika swala yake. Sawa hapo? Sikiliza vizuri hapa kwa mfano aliopiga Ibn al-Qayyim. Mwenye kupata hadathi kabla ya kutoa salamu, swala yake iliyopita yote imebatilika. Hata akiweko katika tashahudul akhir, amemaliza rakaa nne, bado kutoa salamu tu, mara kukatoka cha kutoka, swala yote imefanya hivi, imebadilika. Intabih. Waman aftara qabla alghurubi, na mwenye kufungua kabla jua kutwa. Umefunga ukaona kidogo jua la potea potea, halina uhakikisho wa kutwa, ukala, dhahaba siyamuhu dhai'an, saumu yake imepotea. Kwa nini? Umefuturu kabla tahaquqi ghurubi shams. Tayib. Waman saa, hapo Ibnul Qayyim lengo lake kutuvuta kwa mifano hii, mwenye kupata hadathi kabla hajatoa salamu, swala yake imeharibika. Tayib. Mwenye kufungua saumu kabla uhakikisho wa jua kutwa, saumu yake imebadilika. Lengo lake liko hapa. Waman asaa fi akhiri umrihi, na mwenye kufanya maovu mwisho wa umri wake. Sasa uko katika miaka 60, 51 kuendelea, ambao ndio ramani ya hadithi a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Kuanzia hapo akaanza vituko, laqiya rabbahu bidhalika alwajh, atakutana na Mola wake kwa uso huo. Haya yako katika kitabu Alfawaid li Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Siku moja mmoja aulizwa, umri wako ni miaka mingapi? Akasema situna sana. Akaambiwa situna sana, bado wasafiri wasafiri wasafiri, lakini ya kurubia kuwa utafika. Na maswahaba wallahi walikuwa mahodari, wakipigiwa kinaya kuelewa kusudio kwa zile baraka walizozipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukaa na yeye, kutukua mafunzo kwake, kumuuliza maswala. Basi alipomwambia tu wewe una miaka 60, wasafiri wasafiri tu hujafika, ya kurubia utafika. Akafahamu bwana, hili la kukurubia kuwa natafika ni kwa kuwa nkufa. Basi akamwambia nifanyeje? Huyu bwana akamwambia, ama ukitaka kujua ufanyeje, ikiwa Umri uliobakisha ambao ni mchache sana kwenda kaburini, siku zilizopita ni nyingi sana. Tadaruki kwa ulichokibakisha kwa yaliyokupita. Mungu atakusamehe kwa ulionayo na aliyopita. Lakini kipindi kichache ulichokuwa nacho, karibu utakwenda kaburini. Ukiendelea na vituko, Mwenyezi Mungu hatakusamehe na atakuadhibu kwa matendo unayoyatenda na kwa matendo yaliyopita. Sasa angalia haya maneno ya busara sana. Ina maana ndugu zangu katika imani, hata kama umebakisha siku tatu, ukaja ukarudi kwa Mwenyezi Mungu kihakika kwenye siku tatu hizo ukatadaruki mambo, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bima fi suduri alalamin, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kujua vifua vya walimwengu. Ataweza hizi siku tatu zako zikafidia miaka 63, miaka 60 ambao umeipitisha suda, na hizo siku tatu zikawa ni kafara. Ndio Rabbul Alamin, hisabu zake si hisabu zetu, huruma zake si huruma zetu. Namna tutakavyofanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatuita. Wacha nikupe kisa tu kwa ufupi ili tukhatimishe kwa haya maneno mazuri sana ya al-Imamu al-Qurtubi fi kitabihi At-Tadhkira. Waislamu watukufu, Mungu atutaka sisi twamkimbia. Billahi alaykum, Mungu atutaka sisi twamkimbia. Dalili ni nyingi katika Qur'ani kwenye udhahiri wa nusus, bali hata ukifungua vitabu vya tafsiri. Isma qawla Allah ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'a. Hapa mahalu shahid natukua kusema fa inni qaribun ujibu da'wata da'a ni kwa kuwa niko karibu, njoo, niko karibu nikurubie na wewe. Fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Ni pupa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututaka sisi Waislamu watukufu. Pana kitabu Shifau Ruhi liljarihi lisakaimi walmajruh, moja. Pana kitabu Jibalu Dhunubi wa Sailul Ghufran, mbili. Pana Nurun ala Nurin ala Fadli Salati Wassalami ala Rasul. Kitabu hivi vitatu vyote vinazungumza walotubu kwa Mungu. Nitakupa ishara hii na matumaini haya. Wakumbuka kwamba kuwa mwenye vitabu hivi alinasa mzee mmoja alofikia balagha min alkibari itiya, tunaweza kusema hivi, mzee mzee kabisa, na akawa amefanya vioja kweli kweli, ameumaliza umri wake kwa makosa. Wallahi, siku hiyo likangia tu kwenye roho, nataka nimtafute Mtume nende nikamuulize swala ya hali yangu mimi nilivyo, hivi nilivyo kweli mimi nitapata huruma za Mungu? Mungu atanisamehe? Sina ambalo sikufanya. Bas akatoka. Alipotoka kwenda kwake kujishikiza shikiza, yani tunaweza kusema mguu duniani mguu akhera, ile lugha zetu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amuona huyo mzee yuwatokea. Kabla ya hapo ashushwa mjumbe kutoka kwa Mungu, nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukamweleze kuna mzee wa kufuatia, aona kwamba hatapata huruma za Mungu kwa makosa aliyoyafanya, lakini mwambie nishansamehe kama siku aliyozaliwa na mamake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na taarifa, humgoja tu mwenyewe kuja kumwambia. Basi alipokuja akamwambia, ya Rasulullah, sikubakisha hivi hali nilivyo, kweli Mungu atanisamehe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa tumaini, ripoti za kungojea kitambo kutoka mbinguni.
Mjumbe amekuja mwaminifu wa Mwenyezi Mungu, katumwa kuja kumpa mwaminifu wa ardhini. Mwambie mtu mzima, hakuna wasiwasi, kama yuwazaliwa leo hana madhambi. Mtume alipompa taarifa aligeuka kwa kule kuwa hakuamini. Akigeuka alieguka, Allahu akbar, Allahu akbar, na huku yajivutavuta, yuarudi wapi? Yuarudi nyumbani. Nani aweza kuwa na kipimo cha huruma za Mungu kwa waja wake? Kwa nini? Kwa sababu sote sisi Waislamu watukufu ni waja wa Mungu. Wallahi ndugu zangu katika imani, mlevi ni mja wa Mungu, mvuta bangi ni mja wa Mungu, watu wa mungoka waja wa Mungu, watu wa mirani waja wa Mungu, watu wa mukhaddirati ni waja wa Mungu, wazinifu ni waja wa Mungu, mama na mengineyo, machafu yote bila kuhesabu. Wenye kufanya uchafu Mungu wao ni ule Mungu wa watu wanaoswali, ni Mungu wa watu wanaofunga, ni Mungu wa watu wanaoenda hija, ni Mungu wa watu wanaotoa zaka, ni Mungu wa watu wanaotoa sadaka, ni Mungu wa watu wanaofanya wema wote. Hakubagua Mungu kusema mwema wangu ni mtakaye, kwa kuwa inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, kwa kuwa haulai muhsinun, mkigonga mlango wangu basi laini yenu itakuwa ni nyingine, mutapishwa tu moja kwa moja. Hawa si wema, mkigonga tawarudisha. Si Mungu, ni maofisi yetu. Huu kitaka tampitisha, huu kitaka tamrudisha. Lakini ilahul alamin Arrahman jalla jalalu, subhanallah, muovu akigonga kumfungulia mlango kwa sababu ni mja wangu. Nikimwambia nenda sikutaki, ende kwa nani? Antegemee nani muovu? Kwa hivyo sisi tushike huruma za Mungu ni pana kuliko unavyosawirisha, na msamaha wa Mungu kwa mja wake si hisabu zako. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu husamehe, Mwenyezi Mungu una huruma. Wewe halikushangazi, ni mengi ndugu zanguni, lakini wata tuifungize fungize tuimalize hii khutba. Halikushangazi mtu kupotewa na mnyama wake na kilichokuwa juu ya mnyama wake, kapeleka peleka macho kumtafuta akamkosa, akarudi alipo, akakaa kuishukuria Mungu, kapotewa na usingizi. Akishtuka ngamia wake amemsimamia na vyote alivyombebesha hakikupungua hata kitu kimoja. Kwa furaha kumfinika, bali akisema alhamdulillah, akasema ewe Mungu, mimi ni Mungu wako na wewe ni mja wangu. Mwenyezi Mungu akammezea hata maskini ni kufinikwa na furaha, akajisahau, akanifanya mimi ni mja wake na yeye ndiyo Mungu wake. Hakumpatiliza wala haikuja ripoti ya kwamba kwa huyo ngoja ufe utanichambua, takutia mbati kweli kweli, takutia motoni, ni kutandika. Hata akbar alifinikwa na akili. Hatujafika hapo sisi, wala makosa tunayoyafanya hayaingii katika idadi ya watu waliokosea. Jamani, hii pia hutupa sisi tamaa ya Arrahmanu Rahim kutupa huruma zake. Kuna na kisa katika Bukhari, kuna na visa vingi, lakini viacheni hivyo, ni tupatapo wasaa kama za durus za kuweza kuwapa tumaini na kujipa tumaini. Mungu wetu sote na yoyote aweza kukubaliwa. Wa innamal a'malu bil khawatim. Subhanallah, dunia inavyogeuka kwa watu, na Mtume kutufundisha mageuko, useme alhamdulillahi alladhi yuqallibu dunya ala ahliha. Tajiri wa jana leo maskini, humwomba maskini wa jana maskini aliyekuwa akimwomba yeye. Hakadha dunya yanqalibu ala, wa innamal a'malu bil khawatim. Aweza mfunguaji funguo za misikiti kuanzia alfajiri mpaka isha, wallahi akageukiwa na mambo. Mwenyekiti wa maskani ya bangi akatukua funguo Mwenye funguo za msikiti akarudi kwenye maskani, wakabadilishiana. Ule akawa fi jannati naim na huwa akawa ad-darkul asfalu minan nar. Shati tuwe makini sana katika hii safari. Mimi kwa leo, kwa Ijumaa ya leo, kwenye pahala hapa patukufu, naihitimisha khutba yangu ya Ijumaa ya kwanza kwa neno la al-Imamu al-Qurtubi fi kitabihi Tadhkira, asema hivi, yasikize sana maneno: la ta'jab biimanika, usistaajabu na kujiona kwa imani yako, wa amalika, na amali yako, wa salatika, na swala yako, wa saumika, na saumu yako, wa jamii qurabika, na kurbani zako zote unazozikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, usistaajabu nazo wala usijione nazo. Fa inna dhalika, hakika hilo, wa in kana min kasbika, japokuwa katika tumo lako, japokuwa katika matendo yako, fa innahu min khalqi rabbika, ni katika umbile la Mola wako mlezi aloweka hayo. Wa fadlihi alayka, na fadhila zake kwako, tuna fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Famahma iftakharta bidhalika, namna utakavyojifakhirisha kwa swala, kwa saumu, kwa zaka, kwa unaoyatenda, kunta kalmuftakhiri bimatai ghairihi, utakuwa kama mwenye kujifakhirisha kwa vyombo vya mtu mwingine. Warubama suliba dhalika anka, na huenda ukanyakuliwa zote. Na ni kweli kuna walokuwa navyo hawana chochote. Faada qalbuka min alkhair, ukarudi moyo wako kutokamana na khairi. Akhla min jawfi lbairi, mtupu kabisa kuliko tumbo la ngamia. Fakam min rawdatin, ni ardhi ngapi, amsat wa zahruha yani'un, zilizokuwa maua yake yameiva, amimun kathirun, fa asbahat, zikapambazukiwa, wa zahruha yabisun hashimun, na maua yake yamekuwa yabisi, mutakassirun, yamevundika vundika, hupeperushwa na upepo. Idha habbat alaiha rihu alaqim, uvumiwapo upigwapo na upepo. Arrihu alaqim, ulama wetu wasema ni arrihu almuhlika allati la yakunu anha khair, upepo wa kuangamiza ambao hauna khairi ndani yake. Kadhalika alabdu, Qurtubi alikuwa mwisho wake atakavyo, ndivyo alivyomja ndugu yangu katika imani. Yumsi, hujakatwewa, wa qalbuhu bitaati llahi mushrikun salimun, na utiifu wake katika kumtii Mwenyezi Mungu unang'ara, tena amesalimika kabisa, mtiifu kweli kweli. Fayusbihu, mtu huyo huyo akapambazukiwa, wa huwa bimasiyati llahi mudhlimun saqimun, na yeye katika kumwasi Mwenyezi Mungu amekuwa na giza, tena mgonjwa kwa maasia. Dhalika, Qurtubi mwisho afunga sema, dhalika fi'lul azizi lhakimi lkhallaqi lalim, hiko ndicho kitendo cha Al-Azizi mwenye nguvu, Al-Hakimi mwenye hekima, kila kitu kikiweka pahala pake, Al-Khallaqi muumbaji, Al-Alimu mjuzi. Ndugu zangu katika imani, na mutu wa ayyamuna tadhhabu, twafa na siku zinasonga, wanalabu walmautu la yalabu, na tunacheza na mauti hayana mchezo, wal a'malu bil khawatimi, na amali zote za kumbukwa hatima. Na muomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atupe hatima njema sote, tufe katika amalu saleh. Na ni nafasi kubwa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, naomba tuifanye kila pahala. Nasema hivi, hii Ramadhani tulionao tuifanye mkafara ya Ramadhani zilizopita. Tumepitiwa na Ramadhani tukiadhiniwa kwamba sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum, tahfash, ikawa waswali tarawehe nyumbani, mwenye imani na hukuhulia hana la kufanya, hakuzoea kuswali majumbani, pengine katika maisha yake yote hayawahi kuwa imamu. Leo hana budi, ni lazima awe imamu, kwa sababu una mke na wana 9 ama 12, na kila mwana kwambia swalisha wewe, mwana kwambia ha baba, imamu ni wewe, tena ni imamu wa mamangu, ni imamu wa dada zangu na kaka zangu wote. Tukawa twasikitika. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalia misikiti yote anawiri. Kwa nini isiwe ni fursa kwetu kufa kupona?
Ukipata 10 la kwanza ndilo alilokadiria Mwenyezi Mungu uende nalo kwa salama. Ukipata siku 15 ndilo alilokadiria Mwenyezi Mungu. Hakadha atadarrau ila Allah an yaj'alana wa jami'a ma na'maluhu min a'malina min almaqbulina insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Aqimis salat.